Game ilikuwa ni nzuri toka mwanzo, na sitaki kumwongelea sana referee, lakini kuna baadhi ya vitu nilikuwa navitoa mchezoni, na niliambia vijana wangu waweze kurudi mchezoni kulingana na situation iliyopo, na ndio maana hafu ya pili baada ya penalty waliweza kurudi na kuweza kuongeza kusawazisha, na tulikosa chances kama mbili tatu nne tano, na baadaye tuliona Coastal Union amekuja na mipira mirefu, kabidi tuweze kutoa mtu kwenye zoni ya midfield tumweke wa striking, tumweke defender, na poor marking kwenye wamelose concentration dakika za mwisho baada ya mpira ule wa kurusha ambao kulipata alikuwa mtu yuko loose na kuweza kuscore game, lakini vinginevyo game ilikuwa ni nzuri na ilikuwa ni vuta ni kuvute na timu zote zimejiandaa. Mimi bado niko kwa mwamuzi, sawa, kuna makosa ya kibinadamu, lakini sio kujirudia rudia. Yanaporudiwa tayari unaleta hisia tofauti. Kwa hiyo kama makosa ya kibinadamu yawe ni ya mara moja au mbili tatu, vinginevyo tumekubali tumepoteza, tumeenda kujipanga.
Una majeraha
Unavyoona bado timu ina fight na hao ambao tunawapa nafasi wanazidi kujiamini zaidi, wanatengeneza confidence na imani itakaa vizuri tu, lakini naomba tu wapenzi wa Prison na Tanzania Prison wa support timu yao na kuwe na uvumilivu kipindi hichi, na baada ya dirisha dogo tutaona replacement ya wale ambao wako majeruhi ni jinsi gani ya kuweza kuyafanya. Kwa hiyo tuna majeruhi kwa wachezaji kama watano hivi ambao ni key players, lakini majeruhi yao mengine walianza nao toka mwaka jana, Jeremia Mgunda na Samson Mbangula, bado kuna Nurdin Chona, bado kuna Jacob Benedicto. Kwa hiyo hawa tunaowapa nafasi, hata hivyo tunashukuru bado wanaweza kuleta upinzani na kuonyesha nini ambacho wanakihitaji, lakini tunapowapa time hivi najua tunaweza kuwa bora kabla ya dirisha. Mimi ninasema kama nilivyosema toka mwanzo, wanazidi kutengeneza confidence na timu inaimarika siku hadi siku, na hawa vijana ambao tumewaingiza wameonyesha nini ambacho wanakitaka ndani ya timu, na nadhani inaweza ikawa faida kubwa kwa Tanzania Prison pamoja na taifa kwa ujumla.
Kubwa kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kusema alhamdulillah, yani mwingi wa rehema, kwa sababu sisi tumeweza kupambana. In fact mechi ilikuwa ngumu. Toka tulianza kweli tuliishika mechi, lakini wenzetu waliweza kutegua mitego yetu ambayo tulikuwa tukiitengeneza. Lakini kikubwa tu bado kuna kukosekana utulivu katika nafasi ya ushambuliaji. Leo nilikuwa nimeingia na mbinu za kucheza tuwe na nyuma ya mshambuliaji wa mwisho, lakini kuna mtu ambaye anaweza akamlisha mipira mizuri. Lakini tumepata nafasi kama mbili tatu za mwanzo kuweza kutumia, tumeshindwa kuzitumia. Wenzetu wakaamka baada ya hapo sasa kuja kutushambulia kwa zamu na sisi tumekwenda. Lakini niwapongeze Prison, wameweza kufanya kazi kubwa sana kuhakikisha wanatutia kwenye pressure kila wakati, especially kipindi cha pili. Tulivyoanza tulikuwa chini na wameweza kukomboa goli kwa sababu walikuja toka kwenye changing room na si wachezaji wetu wamekuja wako chini kidogo. Ingawa sisi tulishakubaliana kama tukishaingia katika second half tuwe juu sana kwa sababu tunaongoza, tupate hata goli la pili ambalo tuwe katika comfort zone. Lakini wachezaji walikuwa wamekwenda, lakini Prison kwa sababu walikuwa na mahitaji wamekuja kwa kasi sana, wameweza kukomboa goli. Ni uzembe wa kumaki katika hatua za mwisho ndio ulisababisha hiyo, lakini kikubwa mechi ilikuwa ngumu na niwapongeze wachezaji wangu, tumeweza kufight mpaka dakika ya mwisho kuweza kupata goli la ushindi. Tatizo ndio hilo nimesema, utulivu. Ni kweli mtangazaji umeona, na kweli na tumeweza kutengeneza nafasi nyingi sana, na makosa defense ya Prison ilisha tualao ilifanya makosa mara mbili tatu, lakini mimi kama mwalimu sio naomba nimeishia hapa. Nitaenda kukaa uwanja wa mazoezi kuhakikisha tunalirekebisha hili ili mchezo unaokuja tuwe katika nafasi nzuri ya kutumia nafasi ambazo tunazitengeneza. Mbona wanahitaji nafasi hiyo ya nne bana? Sisi tuko kupambana kwenye ligi ambayo ina champion, ambayo lazima kuwe kuna mshindi ambaye anakuwa anakushinda katika kombe. Kwa hiyo bado tuko kwenye mbio za kupambania kuwa katika nafasi za juu. Ni kweli, na katika plani tuliyokuja nayo leo ni na strategy yetu tulizopanga kwamba viungo tuwe nao wengi waweze kuchezesha mbele, tuweze kuwa tuna nafasi tunazitengeneza nzuri kiasi zinamrahisishia yule mfungaji anakuwa anafunga kwa urahisi. Lakini ni mistake, mpira wa miguu ni mpira wa makosa. Kweli Simfuku imeanzia ile, lakini sitamlaumu sana kwa sababu ameshatumika na kuna mazuri ameyafanya. Kwa hiyo nitachukua yale mazuri niyaongeze, na ile ambalo amelifanya baya tutalirekebisha. Unajua mtangazaji, kila mechi ina mahitaji yake. Tumemaliza mechi ilikuwa na mahitaji yake Prison, na hiyo Fountain Gate ya mahitaji yake. Kwa sababu mpira wa sasa tutakavyoingia na Fountain Gate sio kama tulivyoingia na Tanzania Prison. Tunaona Fountain Gate jinsi ilivyo na tunajua uwanja wao wanakuwa wagumu, lakini tunakwenda kujipanga kuhakikisha tunaweza kupata kitu chochote kutoka katika uwanja wao.
Shukrani.